Bwana, kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu, mimi naitwa Francis Robert, na jina ambalo natumia sana sana kwenye sanaa natumia Franco, ndio jina official kabisa kwenye sanaa yangu. Na umri wa miaka 23, nimezaliwa mkoa wa Tanga, ila kwa sasa naishi Dar es Salaam, ndo shughuli zangu zote za mziki ndo nafanyia hapa. Mziki kama mziki, kujua sasa ni nimeanza lini inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mziki ni kipaji changu ambacho yani nimezaliwa nacho, na katika mazingira ya ukuaji wangu najikuta tu napenda mziki kwa sababu nimekuwa katika mazingira ya mziki. Labda niongelee kwenye swala la kujua mziki, yani mziki kama mziki, yani kujua kuwa nafanya mziki. Ilikuwa ni shule ya msingi ndo nimeweza kujua kuwa kabisa huu ni mziki, naweza nikafanya hivi nikafanya hivi nikafanya hivi. Lakini sasa kwenye hustling za mziki, mziki sana na mwaka wa 4 tangu nimeanza kuhustle. Na kwenye maisha ya hustle za mziki sana sana, sio kusema nimeanzia kuingia tu studio direct nikafanya wimbo nini, hapana. Ila nilikuwa najaribu kujiweka karibu zaidi na sehemu ambazo kunakuwa kuna mishemishe za mziki, kwa mfano kwenye band, umeona, ndo mazingira ambayo mimi nimekulia. Labda kuna bendi sehemu inapiga, naenda nakaa pale naangalia, naomba nafasi niimbe, hivyo ndo harakati zilipoanzia. Baada hapo nikajua sana ile shauku ya kutaka kuimba kama solo artist, yani sio band tena. Na kwa kawaida kama inavyofahamika, mziki ni mgumu na njia ni ili ufanikiwe kwenye mziki ni ngumu sana, unapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo nikawaza kama nina uwezo wa kuandika, wa kuimba fresh na watu wakaelewa wakapenda, kwa nini sasa nisitafute msanii mkubwa ambaye labda ana jina nimwandikie wimbo ili na mimi niweze kuwa na nafasi fulani hivi kwenye music industry. Kwa ndo hapo sasa nikafanikiwa kukutana na msanii fulani, nikamsikilizisha kazi zangu. Yeye alipenda sana, ali appreciate sana, na akachukua baadhi ya kazi zangu kwa makubaliano. Haikuwa hivi hivi, ilikuwa ni makubaliano. Nashukuru zile nyimbo alizifanya fresh, zilifanya fresh sana, zilihit sana. Na ndo hapo sasa wakaja baadhi sasa wasanii wengine ambao walikuja kupitia yeye, nikawafanyia pia kazi, pia zilifanya vizuri sana, pia kwa makubaliano, haikuwa hivi hivi. Na ndio hapo rasmi sasa nikaanza kuandikia wasanii, baadhi ya wasanii wengi sana nikawaandikia nyimbo. Ila kwa sasa nimeingia rasmi kwenye mziki mimi kama mimi, baada ya kupata experience na kupata njia mbalimbali kwenye mziki. Na kwa sasa kuna project yangu mpya ambayo nimeiachia inaenda kwa jina la Kodo, ambayo imefanywa na Producer Bonga. Producer Bonga ni mshikaji wangu, mwanangu kitambo sana, ambaye kwenye hustle za mziki nilikuwa naye kitambo sana. Na hii nyimbo imemixiwa na Sizo the Boy kwenye studio za Sizo Music. Wapenzi wote wa mziki mzuri wa Tanzania wenzangu, mashabiki wangu wapya, naombeni support yenu sana, kwa sababu uwezo nao na art ninayo kubwa sana, sitawaangusha na waahidi mtaenjoy sana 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 sana. Mwisho wa yote, kama nilivyosema awali kuwa kuna project yangu mpya ya Kodo ambayo nimeiachia, naomba muweze kuisupport, na inapatikana kwenye platform zote, na pia inapatikana kwenye YouTube channel yangu ambayo inakwenda kwa jina la Franco. Na pia unaweza uka like, uka comment na pia uka subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kazi zangu zote ambazo nitakuwa naanza kuziachia. Pia unaweza ukanipata Instagram kwa majina ya Franco TZ. Facebook unaweza ukanicheki pale kwa Franco Classic. Nawashukuru sana na naombeni muendelee kunisupport. Mtaenjoy muziki mzuri kutoka kwangu. Asanteni sana.
Angali bado mapema, wabaki kukodoa vimacho, kukodoa vimacho. Oh baby, nimezichanga changa ni joy nawe,